Kweli uko serious kulima, umejiandikisha. Kama unajua umetegesha tu ubipu, mwambie mwenyekiti akuondoe kwenye orodha. Na baadaye tunataka kila familia iwe na si chini ya eka ngapi? 2. Mwanaume haipendezi, unashinda unabeti, unacheza kamari, unahangaika, unaendesha pikipiki kutwa nzima, mna watoto, mna familia, mna ndugu. Kwa hiyo nikaona kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu kwenye hapa wakati wa uchaguzi Kisarawe imeonyesha ni bodaboda bora kuliko nchi nzima. Nyie tujipange kwenye maisha. Tujipange kwa ajili ya maisha, mlime, mfanye biashara katika hali ya usalama. Kwa hiyo jambo la msingi hapa nataka mnionyeshe ni wapi mnataka mjengewe banda ya kujikingia mvua na jua, na eneo ni la nani. Baadaye timu itakuja kukagua na kuona tunawajengea haraka iwezekanavyo. Na hilo banda tukijenga, sio muanze kubaguana, wote mnakaa hapo, tatizo lenu hampendani. Lakini kuna jambo jingine, kuna uongozi mmeuchagua, mnabeba abiria kwa utaratibu. Asiyefuata utaratibu mfukuzeni kwenye kijiwe. Hatufanyi kazi na watu wakorofi. Akiwasumbua lete kwa mtendaji, kwa polisi kata. Tunataka tufanye kazi kwa kufuata utaratibu, tupendane. Tafuta pesa, fanya kazi, tafuta pesa, pata pesa, na mna afya nzuri, mwe na mazingira, kuweni waaminifu. Mama hapa na duka amekutuma vitu, chenchi imebaki, rudisha. Ni heri uendelee kupata kwa uhakika kuliko unapata unaiba. Hela yenyewe umempiga ganji bosi wako 8,000 yote unampelekea demu. Unabeba abiria, kila abiria akikupa namba wewe ni kumtongoza. Bosi atongozwi. Umenielewa? Bosi atongozwi. Mtu anayekulipa mshahara huyo ndo bosi, nauli anayekupa ni bosi. Sasa wewe imagine umebeba mademu 10, 8 umetongoza, wakikubali 5, we hivyo utakuwa wewe ni bodaboda mzinzi, bodaboda kubeba abiria. Alafu kaa kijua unasema yule demu amenikubali mimi, hanichomorei mtu. Sio kwamba uchomorewi, pesa yako yote inaisha. Unapopewa pikipiki kama hii, fikiria mimi lini nitapata kama hii ya kwangu. Umenielewa? Yaani unasema leo bosi akininyang'anya hii nitaishije? Sasa nyewe mkikaa ni kubeti, kubeti kamari, kamari kubeti, kubeti. Acheni kufanya magendo. Fanyeni biashara kwa uaminifu. Na sisi kama serikali ya wilaya tuko tayari kuwasaidia masaa 24. Tawacheni namba yangu ya simu. Lolote nipigie. Leo tulipanga kutembelea bodaboda, maafisa usafirishaji wote. Wakati nikiwa nafanya ziara nilipata malalamiko ya changamoto mbalimbali. Sawa. Wakasema changamoto ya kwanza hamna leseni. Si ndio? Kwa hiyo tukakubaliana kwamba mimi nikatafuta walimu kutoka chuo cha usafirishaji NIT. Tukakubaliana tupange sasa kwa wiki siku moja lisaa hili mnakuja kusoma mafunzo mazuri, baadaye mpate leseni, mnakuwa na cheti cha uhitimu. Tofauti na kuendesha bodaboda, unaweza ukaajiriwa kwenye kampuni ukawa hata unafanya delivery, kwa sababu kuna mabosi wengine wanazingua pikipiki yake, mara anakutuma halipii, anataka mahesabu, anakupeleka sehemu, mwisho wa wiki inafika mahesabu hayapo. Kwa hiyo na viongozi wenu waliwakilisha, nyewe mlisema mnasoma lini? Jumanne. Wakasema kwamba mtafanya mafunzo kila Jumanne mchana lisaa hili. Na mimi nikamwambia kama mkishajiandikisha, tukisema mafunzo ni saa 6 ni saa 6. Ukishiriki ya kwanza, ya pili ukashiriki, ushiriki ya tatu ukashiriki na ya nne, upewi cheti. Unajua akasema si mimi nimejisajili mara moja. Hapana. Wakati tunaendelea na ile mafunzo, mtapiga picha kuandaliwa kitambulisho. Kwa mfano tunasema afisa usafirishaji Namba 5 Kiruvi Kisopwa barabarani, si ndio? Namba 5. Namba 1 anakuwa mwenyekiti, namba 2 katibu, alafu nyewe mnafuatilia, unakuwa na kitambulisho chako. Lakini pili, nikawatafutia wadhamini, wamewaandalia reflector ambazo ni bure, kwa hiyo mnakuwa na reflector ile. Kwa hiyo hata ukikamatwa sehemu unaonyesha kitambulisho, anasema mimi natokea Kisarawe, hadi mkuu wa wilaya ananitambua mimi ni mtu mwema, inakuwa ni rahisi sana kuliko kukamata rudi mara mnakimbia kama vile unaiba mke wa mtu, unakuwa ni vurugu sana. Kwa hiyo hayo ndio yamenileta, lakini jambo kubwa na zuri nimpongeze mwenyekiti, ameishaleta majina. Vijuo vingine hawajaleta, wale ambao hawajaleta ameleta na ya shamba, wale ambao hawajaleta tumewakanseli, hatuwapi tena, wameshachelewesha. Kwa hiyo nyie wamesema kwamba pia mnataka kulima, haipendezi. Mtu anatoka mikoa ya jirani anakuja Kisarawe anachukua mashamba analima, nyie mko hapa. Sio kwamba kweli uko serious kulima, umejiandikisha. Kama unajua umetegesha tu ubipu, mwambie mwenyekiti akuondoe kwenye orodha. Na baadaye tunataka kila familia iwe na si chini ya eka ngapi? 2. Mwanaume haipendezi, unashinda unabeti, unacheza kamari, unahangaika, unaendesha pikipiki kutwa nzima, mna watoto, mna familia, mna ndugu,